Leo ilikuwa ni siku nzuri sana hasa kwa Jacqueline Wolper pamoja na richmitindo pamoja na familia yao yote kwa ujumla. Ilikuwa ni siku ya furaha sana, na hii ni baada ya mashabiki wa Tanzania kwa muda mrefu wakitoa malalamiko yao kwa kutokumwona mtoto wa Jacqueline Wolper. Sasa leo Jackie ameona hakate kiu ya watu wengi ambao walikuwa wakitamani kumuona mtoto wake, na hii ni baada ya mtoto wake kupata ubalozi wa duka la nguo ambalo wana sehemu tofauti tofauti kwenye maduka yao. So sasa hivi mtoto wa Jacqueline Wolper ameweza kupata balozi kwenye duka hilo ambalo linafahamika na watu maarufu na watu wakubwa. Sasa hivi atakuwa balozi kupitia kampuni hiyo. Na watu wengi sana wamekuwa na hamu kama ambavyo nimesema ya kutaka kumuona mtoto wa Jacqueline Wolper na nini, lakini pia kati ya maswali ambayo Jackie alikuwa akiulizwa ni kuhusiana na muda gani utachukua kuhusiana na ubalozi, na Jackie ametujuza kuwa ni kwa muda mrefu tu, kwa sababu alianza kuwa balozi kabla mtoto hajazaliwa. Tangu mimba ina miezi kadhaa aliweza kuwa balozi, so mpaka mtoto anazaliwa. Na aliwaomba pia kuhusiana na swala la kusubiri mtoto afikishe miezi 6 ndo aweze kuendelea na ubalozi au kuendelea kufanya. Kwa hiyo pengine hiki kitu kimekuwa kikubwa zaidi. Hii sio mara ya kwanza kwa Jacqueline Wolper au yeye ndo mtu wa kwanza kufanya kitu kama hiki. Sasa hivi kumekuwa na desturi ya wasanii wengi wanapopata watoto basi hawaweki watoto wao wazi mpaka labda muda fulani au wapate balozi, ndo tunaona sasa kwenye mitandao kama ambavyo imetokea kwa Jacqueline Wolper. So kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kumuona mtoto, na kiukweli P ni mtoto mzuri sana, yani mzuri mzuri, na ukisoma comments za watu utaona watu wengi sana wanamsifia kwamba mtoto amefanana na Jacqueline Wolper, nini sura, rangi na kila kitu. So kiukweli ni kitu kikubwa sana kwa Jackie na familia yake kiujumla. Lakini nini kirefu cha neno P, jina P? Kila mtu alikuwa na hamu ya kutaka kujua, kwa sababu tulikuwa tunaona tu anaitana Baba P, Mama P, wasanii wana comment Mama P, Baba P, lakini hatufahamu kirefu cha jina neno P. P ni nini? Kwa sababu P ina maana nyingi sana, majina mengi mengi sana. So leo Jacqueline Wolper ametusanua kuwa neno P au jina P ni Pascali, na baba mzazi wa mtoto ndo ambaye alitoa jina hilo, na richmitindo mwenyewe ameweza kufafanua kuhusiana na swala hili na kusema kwamba mtoto wao alizaliwa siku ya Pasaka. So wakaona watafute jina ambalo linafanana na siku hiyo kama ambavyo wanaamini, kwa sababu wao ni watu wa dini, wanaenda kanisani, wanasali. Kwa hiyo wakaamua kuona kwamba kwa sababu mtoto amezaliwa siku ya Pasaka, wacha wampe jina ambalo linaendana na siku hiyo. So wakatafuta, wakagugu kwamba jina gani linaweza kufaa, wakaona kwamba Pascali ambayo kwa maana ni Pasaka linaweza kumfaa mtoto wao na litampendeza zaidi, kwa sababu wao ni watu wa imani. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na maswali mengi ya kujiuliza kwamba kirefu cha neno P ni nini, basi leo utakuwa umefahamu kuwa kirefu cha neno P ni Pascali. Je, hii ndio ilikuwa sababu ya P kutokuonekana, labda kwa sababu ya ubalozi ambao walikuwa wanataka kutambulishwa, lakini Jackie amekataa kwamba sio sababu. Sababu nilikuwa kwamba mtoto ni mdogo na imani zetu za Kitanzania mtoto anapokuwa mchanga basi hawezi kufanya vitu kama hivyo, na hata sasa hivi pia hawezi kuongea. So mamake ndo atakuwa anamsaidia kuendesha ubalozi wake mpaka ambako ataendelea kukua zaidi. So hii wala haikuwa sababu ya yeye Jackie kulaba kumficha mtoto wake mpaka apate ubalozi, hapana, ila tu ni kutokana na imani zetu za Kitanzania ama mawazo yetu ya Kitanzania na kifamilia zetu na familia zetu zaidi. Vipi kuhusu watu kumuongelea mtoto wako? Jackie aliulizwa kuhusiana na vipi watu watakapomwongelea mtoto wako labda vibaya ama watachukua picha wataweka kwenye matangazo na nini. So Jackie ametusanua kuwa yeye ameshafuatilia mambo ya kisheria, na kuanzia sasa hivi mtu yoyote ambaye atachukua picha ya mtoto wake kuweka kwenye matangazo au picha yake yeye pamoja na mtoto wake na baba mtoto wake kuweka kwenye matangazo, basi atawajibika kisheria. Na mpaka sasa hivi anawashikilia watu wawili ambao wamefanya vitu kama hivyo vya kuweka matangazo, kumkashifu mtoto, na kesi ipo kisheria zaidi ameweka ndani. So amependa pia kuuliza swali hilo kwa sababu anataka kuwajuza Watanzania na watu ambao wamekuwa wakitumia picha za watoto wa mastaa na mastaa wenyewe vibaya. So kupitia issue hii anasema tayari ameshafuatilia sheria zote, yani zote zote. So mtu yote ambaye ataweza kumzungumzia mtoto wake vibaya, kuweka matangazo na kitu chochote kinachohusiana na mtoto wake, basi atawajibika mtu huyo kwa namna yoyote hile, kwa sababu ameliwekea mkazo swala hilo.
Na vipi kuhusiana na watu ambao ulikuwa nao kwenye mahusiano, labda pengine Jackie hukutaka kuwa nao na baba watoto zako na nini, wewe hukutaka kuwa kabisa hata na mmoja ukuwa na future naye ya kuwa mzazi mwenzako. So Jackie ameweza kutujuza kuwa watu wote ambao alikuwa nao kwenye mahusiano hawakuwa watu sahihi, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa akiangalia watu wa kuzaa nao, watu wa kuolewa nao. So kwa upande mwingine ameona kwamba Baba P ni mtu sahihi, mtu bora ambaye anaweza kumfaa kwenye maisha yake, ndio maana akaamua kuzaa naye. Japokuwa kulikuwa kuna story nyingi kwamba Jackie hawezi kuzaa, hawezi kupata mtoto na nini, lakini amekuja kuwafunga watu midomo kutokana na issue hii ambayo sasa hivi inaendelea ya Jacqueline Wolper kupata mtoto, na ametujuza kuwa hao watu wengine sio kwamba walikuwa hawana uwezo wa kumtia mimba, hapana, lakini sababu ni nyingi, hawakuwa watu sahihi kwenye maisha yake. Lakini Jackie ameulizwa pia kuhusiana na comment ya Wema, lakini pia comment ya Harmonize. Tunakumbuka baada ya Wema kujifungua kwa posti picha, alikuja kucomment kwenye picha ya Jacqueline Wolper akiwa kama vile ananungunika na nini. So Jackie amekuwa ni mtu wa kumpa Wema moyo, wa kumfariji, na pia ni moja kati ya watu ambao alikuwa akiwaficha kuhusiana na hali yake, kwa sababu alijua tu Wema atapitia kipindi gani, kwa sababu wakati wanasemwa ni walikuwa wanasemwa wote. Sasa hivi ni kama vile amebaki peke yake. Lakini vipi kuhusiana na comment ya Harmonize? So Jacqueline Wolper ameweza kufafanua kuhusiana na comment ya Harmonize kuwa yeye hakuwa busy sana kufuatilia comment za mitandaoni, japokuwa amekuwa ni gwiji wa kufuatilia, lakini kwa kipindi cha malezi hapa katikati hakuwa anafuatilia comment. So kwenye comment hizo kuna comment moja ambayo alijibu yeye na comment nyingine alijibu baba mtoto wake. So hii ni moja kwa moja kwamba comment hii ambayo alijibu baba mtoto wake itakuwa ni comment ya Harmonize. Tunakumbuka kuwa wakati Jacqueline Wolper amejifungua ameweka wazi, Harmonize alienda kucomment kwenye post ya Jacqueline Wolper kwa kumpa hongera, kumpongeza na nini, na kama vile watu wakasema huyu anataka kujipendekeza kurudi kwa Jackie. Sasa Jackie akikata kamba anaweza kurudi kwa Harmonize, lakini imekuwa tofauti. Jackie ameendelea kumng'ang'ania baba mtoto wake kwa sababu tayari sasa hivi wana mtoto. So kuna story ambazo hapa chini chini hatujui, lakini tuna siku tutakuja kuzifahamu kuhusiana na Jackie pamoja na Harmonize, labda kitu gani kilitokea na nini tutakuja kufahamu. Lakini vipi Jackie kuhusiana na kuposti huwa jeusi? Mara nyingi sana usiku umekuwa ni mtu wa kuposti huwa jeusi, umekuwa mtu unajua unakuwa unashtua mashabiki zako kuhusiana na kitu kama hiki cha kuposti huwa jeusi. Watu wajua au Jackie saizi kagombana na Baba P, au Jackie saizi amefanya nini, au Jackie amefanya sasa. Ametusanua kuwa yeye anapenda tu kulitumia ua hilo jeusi, lakini halina maana yoyote kwamba hayuko kwenye mahusiano au yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine au ameachana na mtu wake. So watu waendelee kuliona ua jeusi ni kama ua zuri, na kama wanaweza kwenda kuGoogle kuangalia nini maana ya ua hilo jeusi. Kwa hiyo yeye ni mapenzi yake tu ameamua kupost, lakini pia sababu kubwa ambayo ilimfanya aanze kuposti ua hilo ni baada ya rafiki wa baba mtoto wake kufiwa na watoto wake mapacha. So Jackie ndo akaamua kuweka ua jeusi. Lakini baada ya hapo kuona watu kama vile wameanza kunani nani, wakaamua kuendelea kulipoa. So ni ua ambao nalipenda, lakini pia ukiachana pia na ua kulipenda ambalo ni jeusi, yeye pia anapenda mavazi meusi, anapenda nguo nyeusi. Hata leo ameweza kuvalia nguo nyeusi. So hicho ni kitu cha kawaida sana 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 kwa upande wake. Lakini vipi kuhusu kuandaa fashion show? Tunajua kwamba yeye ni mwanamitindo, nguo zake zimekuwa zikipendwa, zikichekesha, zikifurahisha, na tukifuatilia kiundani zaidi utagundua kwamba Jackie ni mwanamitindo mkubwa sana. Bado tu hajaamua kuwa labda serious zaidi kufika kimataifa, lakini ni mwanamitindo mzuri zaidi ukiendelea kumfuatilia. Sasa Jackie ametujuza kuwa yeye anapenda kufanya fashion show, lakini kutokana na process zimekuwa nyingi, hapo lazima utumie nguvu nyingi, hela nyingi na uweze kurudisha hela nyingi. So lazima ujipange, na tayari ameshaweza kuandaa baadhi ya nguo ama mavazi ambayo muda wote saa yote atakapoandaa fashion show yake, basi mavazi hayo yatatumika kwa namna moja ama nyingine. Lakini vipi kuhusu mkali wenu? Labda ni pengine kati ya watu wawili ambao ameweza kuwa kuna new kisheria. Jackie amekataa akasema kwamba mkali wenu alikuwa ni mtu ambaye anamheshimu, other sister, ni kama mtu kama dada yake, lakini akashangaa tu kitu ambacho kimetokea kwa kuposti picha ya Jackie pamoja na yeye na kusema labda pengine mtoto huyo P ni mtoto wao, yani kwamba alikuwa naye kwenye mahusiano. So alitukana sana na Jackie, lakini aliblokiwa. So baadaye mkali wenu aliweza kumtafuta Rich Mitindo na kuzungumza naye baadhi ya vitu. So Rich akaweza kuelewa, kumuelewesha Jackie na baadaye akamwunblock na maisha mengine yanaendelea. So mkali wenu sio kati ya watu ambao wanahusika kwenye watu ambao wamekamatwa ama wana mashtaka na Jackie polisi.
Lakini kikubwa zaidi tuache utani, mtoto wa Jackie ni mzuri, mweupe, yani ni mzuri kama ambavyo alikuwa akimsifia zaidi. Na hata ukisoma comment kama ambavyo nimesema, watu wamemsifia sana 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 kusema kwamba mtoto amefanana na mama yake asilimia 100% kabisa, yani sura ya Kichaga yenyewe yenyewe yenyewe. So lakini pia tutegemee kuona Pascal akichukua ubalozi tofauti tofauti Tanzania, labda na nchi ya Tanzania, kutokana na ameanza vizuri. Sweet Lola ni kampuni kubwa, wana maduka mengi sana, so tutegemee balozi tofauti tofauti, labda na mikataba ikiendelea kuongezwa. Mimi naitwa Juby Msuya, usiache kusubscribe YouTube channel yetu Trendy TV pamoja na Instagram TrendyTV__, na kutakia siku njema wewe pamoja na familia yako.